Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kanisa la The Pool of Siloam Church hapa Mbezi Makonde. Shika neno. Tupo moja kwa moja na Baba Mpaka Mafuta, na leo tunaambiwa ni kujua juu ya uhalisia wa Agano Jipya. Shika neno. Yawezekana ukawa ufahamu nini maana ya Agano Jipya ama Agano la Kale. Agano la Kale Mungu alijificha kidogo, hakutaka kujidhihirisha hivi. Na ndiyo maana katika vitabu tunavyovisoma katika Agano la Kale linaonyesha namna ambavyo Mungu aliamua kutuma watume wakaja. Tulishuhudia watume mbalimbali na hata Yesu mwenyewe pia alitumwa na Mungu. Lakini baada ya kuona kwamba kila anayemtuma hafanikiwi, dhambi zimejaa katika dunia, Mungu akaona hapana, katika agano hili jipya niende mwenyewe. Sasa nikwambie tu mtazamaji, Mungu Baba ameamua kuja mwenyewe. Tunaambiwa baada ya Mungu Baba kutusamehe bure sisi wote, ilikuwa lazima aingie agano jipya nasi ili tusimkose tena. Katika vizazi vyote vilivyopita, uovu, uasi, dhambi, ukaidi, ukafiri na vinyago viligoma kutoka ndani yetu. Sasa Mungu anakuja, vitatoka. Hebu mwambie jirani yako na wewe mtazamaji kwamba vitatoka. Na hii inatoka Samueli wa kwanza 15:23. Sasa leo tunapoingia agano jipya na Mungu Baba atatusamehe yeye mwenyewe na kutushindia. Kwa sababu jiandae, Mungu atakwenda kukushindia katika matatizo yako ya kifamilia, matatizo yako ya ndoa, matatizo yako kwenye maisha. Mungu anakwenda kukushindia. Maana yeye anaishi badala ya sisi kuishi. Yeye anaishi badala ya sisi kuishi, na ndio maana tutashinda. Nikukumbushe mtazamaji unayetufuatilia hivi sasa kwamba ukiwa popote, ukiwa ndani ya Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania, katika mabara yote mbalimbali, hakikisha kabisa kwamba unachangia ibada hii ili iweze kuonekana moja kwa moja tena Jumapili ijayo kupitia hapa Star TV. Basi nirejeshe matangazo haya kwake Baba Mpaka Mafuta kufahamu leo juu ya Agano Jipya. Mungu amekuja mwenyewe.
Huyu ni kuhani wa nguvu kabisa kwa haraka. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho ametupa kuhudhuria ibada hii. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wale wanaotutazama wakiwa nje ya ukumbi huu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Star TV wanaorusha matangazo haya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya vifaa mbalimbali vinavyosaidiana na kuhakikisha kwamba mwanzo, mwendelezo na ukamilifu wa ibada hii ni Mungu Baba mwenyewe. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia furaha ya ajabu, Baba wa mbinguni, kwa kuwa uko hapa, wewe umeamua kuja sasa. Asante, asante, asante kwa uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote. Tunakushangilia maana ni wewe unayeanza na unaye. Shirika neno limefanya makubwa ya kutisha. Inapendeza pia tukiinua sauti kwa pamoja. Hata nyie ambao mko nje ya ukumbi huu, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye ndege, ukiwa kwenye meli, ukiwa kwenye gari lako au basi, mmetuni ibada hii, basi na nyie mfuatishe shukrani hizi ili muweze kuungana nasi.
Maana kila mmoja leo kwa kweli anaondoka akiwa si wa kawaida mahali hapa. Sema na mimi, Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii ya ajabu ambayo inatupa kuwa na agano jipya kwa uhalisia kati yetu na Mungu Baba aliyeacha mahali pake kule mbinguni akaamua kuja juu ya nchi. Leo hii tunalibariki jina lako kwa kuwa tayari ibada hii iko ndani ya Agano Jipya. Matangazo yote ya ibada hii yako ndani ya Agano Jipya. Kamera hizi, wapiga picha, watangazaji wote, fundi mitambo, hata websi zote pamoja na satellite pamoja na transmitter zote ziko ndani ya Agano Jipya. Hata ving'amuzi vyote ambavyo vinarusha matangazo haya viko ndani ya Agano Jipya. Hata TANESCO na umeme wao wako ndani ya Agano Jipya. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata taifa nalo la Tanzania Gosheni liko ndani ya Agano Jipya. Watazamaji wote walioko Dar es Salaam, walioko Pwani, Tanga, Kilimanjaro, walioko Arusha, walioko Mara, walioko Manyara, walioko Mwanza na Simiyu, walioko Shinyanga, Singida, Geita, Bukoba, walioko kule Kigoma, Tabora, walioko Morogoro, walioko Dodoma, walioko Mbeya, Iringa, walioko Njombe, walioko Songwe, Katavi na Sumbawanga wako tayari ndani ya Agano Jipya. Watazamaji walioko Songea, Lindi na Mtwara, walioko Pemba na Unguja, mataifa yote yaliyotuzunguka ambayo yanafuatilia ibada hii, na wao tayari wako ndani ya Agano Jipya. Kusini mwa Afrika, kati kule Afrika kati na kule magharibi mwa Afrika, kaskazini pembe ya Afrika, kule Somalia pamoja na Jibuti, na wao wako ndani ya Agano Jipya. Warabuni, China, Japani na Asia yote, Australia, New Zealand, Ulaya, Amerika, wote tayari wanaotufuatilia tunawaweka ndani ya Agano Jipya wanapofuatilia ibada hii. Asante kwa kuwa sisi wote, hata sauti hii iko ndani ya Agano Jipya. Wale wote ambao wanachukia kuona Mungu akiwa amekuja juu ya nchi wakutane na Mungu mwenyewe. Hata wale wanaochukizwa na ibada hii wakutane uso kwa uso na Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa tunafundishwa na wewe mwenyewe, tutaelekezwa na wewe mwenyewe, tutahekimishwa na wewe mwenyewe, tunahamishwa na wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa yote yaliyowahi kutushinda hayatatushinda tena. Tumeomba haya kupitia damu yako, imekwisha kuwa. Sasa tunasimamisha ibada hii kwa damu ya Mungu. Shukuru na mimi. Sema Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mamlaka ambayo umetupa kupitia Ufunuo wa Yohana 11 ule mstari wa 6. Haya si maji bali ni damu yako, ndani yake tunaingiza yote uliyoyakusudia katika ibada hii. Agano Jipya ulilolikusudia likapigane na kila aina ya uovu na kila aina ya udhaifu, likapigane na malengo yote mabaya yaliyokuwa yamesalia ndani ya ibada na nje ya ibada. Tunakushukuru kwa kuwa tayari ibada hii imesimama katika mabara yote, katika Kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya kibali cha kuingia zaidi ya makubaliano na Mungu kwamba kuanzia sasa atakushindia yeye, anaishi yeye, huishi wewe. Mishale yote itakutana na yeye, sio wewe. Vurugu zote zilizokuwa zimepangwa na waovu kinyume na wewe zitamkuta yeye mwenyewe na panga. Yale yote ambayo mjini wanaita mapito hutakutana nayo tena. Katika Agano Jipya hakuna mapito, Mungu anayamaliza yote yeye mwenyewe. Yale yote aliyokuwa yanakuliza kabla hajakufikia, hata kabla hujaota ndoto ya mambo hayo, ameshayeyusha yote mapema mno. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwamba hata shida uliyoiacha nyumbani, na nyie mnaoniangalia kwenye TV, problem mlionayo hapo, tunapomaliza ibada Mungu ameshayeyusha tayari. Kwa hilo tu naomba kila mmoja kwanza mshukuru Mungu ndio tuanze. Baba, tunakupenda. Uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Mungu unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa rehema. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninastahili kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Asante. Asante Baba. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu. Baba umeonekana. Asante kwa kuwa upo mwenyewe kutufundisha. Asante Baba, tunakushangilia kwa haya mazuri unayotufanyia. Amen. Sasa Mungu amewahi kutupa zawadi, lakini hii ya leo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kabla hajatufundisha, nimruhusu Thamani atuimbie ule wimbo, Mungu Baba nakupenda, Mungu Baba